The wearing of face masks became mandatory when the first cases of coronavirus were reported in the country early last year. In Kenya, approximately 24 million face masks are used daily. This translates to about 700 million face masks per month.
Internationally or globally, we have 129 billion masks that are used on a monthly basis. If you add in the gloves and other depository materials that are used to protect ourselves as part of the PPE, then it is 200 billion units of these items that are deposited in the environment on a monthly basis.
More than 75% of these are not properly disposed. Due to this, they find their way into the environment, and when it rains, they end up in rivers and oceans, affecting more than 800 species of marine life.
Ikiingia katika marine environment au aquatic environment zinaleta madhara kubwa sana.
Plastic microparticles and nanoparticles have the potential of affecting marine ecosystems and human health. The particles find their way into the food that we eat after we consume fish or meat from animals that are fed on plastic.
Zinatoa hizo chemicals tunaita dioxins. Hizo ni even carcinogenic. So ukikula hiyo hata inadhuru afya yako kama mwananchi.
According to several reports, by the year 2050, there will be more plastic than fish in oceans. It is reported that there are more than 165 million tons of plastics in the oceans at the moment. The numbers could increase due to the face mask pollution, due to the fact that a single-use mask contains plastic. But do we have a solution for this? To find out, we travel to Nanyuki. At this dump site outside the town, we find Francis Thuti and one of his employees busy collecting used masks. He picks the face masks that he uses to make cabros. However, there are a lot of dangers in this dump site as they pick the face masks.
Ile shida tuko naye ni hii medical waste. Hii imeonekana imetoka kwenye hospitali moja au clinic ambayo sasa ukiangalia unaona iko na parts, iko na diapers. Angalia sasa, hizi ni madawa, hizi ni vitu za chemistry ya laboratory. Madawa akishamalizana naye wanakuja wana dump hapa. Hawa vijana ambao wanafanya kazi huku ndani, wengine hawaoni kama kuna hatari hapa. Sasa wanaiguza na mkono tu na hawajui ilikuwa na mgonjwa wa aina gani. So hii tungeomba hii maneno NEMA waangalie na public health, hii mahospitali ichukuliwe hatua, kwa sababu sasa hii maneno si mzuri.
After collecting the masks, Thuti melts them in this tank after adding other plastics.
Chupa ile ya plastiki na makaratasi ya plastiki yanadumu kwa mchanga kabla kubiodegrade miaka 400. Chupa ya hii ya glasi inakaa miaka 1000. Ukikata na katikati, si unaona hii itaenda zaidi ya miaka 300. Sababu hakuna kitu tu, sababu tumeiunda na tumeichoma na temperature ya juu. So hata miale ya jua ikiipiga hakuna kitu inaweza kuifanya.
He also uses wine bottles in cabro production. The bottles are broken down into very small pieces using this machine.
Hii ndiyo catalyst ambayo inafanya zishikane ziweze kutoka kitu moja. Barakoa zikikusanywa mzuri tutazifanya resource. Sababu sasa kama mmeona tumetoa mbinu sasa ya kuzitumia, watu tu wazisanye kule, alafu tuje tutafute namna ambaye haziwezi kutuambukiza na maneno mingi, alafu tunaweka kwa moto. Lakini zikiingia hapa ile temperature zinachomwa naye, hata corona haiwezi gojea. Hii moto ni kali, degree 400 hakuna corona itagojea hiyo. Hii jiwe liko na uzito wa kitu kama kilo 1.5. Tuna compact naye kwa square mita moja ninaweka kitu kama kilo 2. Kilo 2 ya barakoa ni kitu kubwa sana, ni karibu mfuko mzima, mfuko moja au mbili. Nimefanya research miaka 2 sasa, miaka 2 unusu. Juzi nimepewa kazi na watu naitwa Nawasco, hawa majirani yangu hapa, niwawekee ka pavement, ka paver moja ya kwenda kwa huko kwa ofisi zao.
Thuti is conscious of the smoke he emits during the production. He has a tree nursery with more than 100,000 seedlings.
They are donated to schools, churches and other organizations for planting and carbon sequencing.
Nimepanda shule 17 za primary, nimeweka miti ya matunda. Nimeenda kwa hospitali sasa, nimefanya general hospital. Sababu kule nakuta COVID ikichapa mtu anataka oxygen. Na hiyo oxygen kuna mtambo mwingine unaitwa mti, unatengeneza oxygen bila hata kugurumishwa. Si tupande miti mingi kwa hospitali itengeneze oxygen mingi badala ya hii kusumbuana na COVID. Watu wavute hii, wakitupa carbon inavuta.
Thuti is an example of how an individual in their own small way can contribute to environmental conservation. They say where there is smoke, there is fire. However, this fire is meant to smoke out face masks from the environment. Dan Kaburu, K24, the voice of nature, in Laikipia County.